Kwenye msimu wa 25-26 klabu yetu imejipanga vizuri, tutarudi tukiwa imara zaidi.
Ebana, sasa kulikuwa na michuano mikubwa sana ambayo itafanyika barani Afrika ambayo ingevihusisha vilabu vikubwa sana kutoka kwenye kanda mbalimbali akiwemo timu inaitwa African Stars ambayo hii inatokea kule Namibia na huyu ni bingwa wa kule Namibia.
Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao. Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu.
Lakini kuna Petro Atletico de Luanda ambaye yeye ni champion wa Angola. Lakini pia kulikuwa na timu inayofahamika kama Lioli Football Club. Ibana ni champion wa Lesotho pamoja na Young Africans. So yalikuwa ni michuano ambayo ilikuwa inaenda kufahamika kama Four Club Champion League Pre-Season Tournament ambayo ilikuwa inabidi ianze tarehe 23 na imalizike tarehe 24 Agosti mwaka 2025.
Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zimefanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya, na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26.
Yaani kwa siku mbili tu au jamaa ilibidi wakipige. Sasa Young Africans naye alikuwa sehemu ya wale watu ambao wamealikwa. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari Ansbert Raphael ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema klabu ya Yanga imejiondoa kwenye mashindano ya Pre-Season Champion League Tournament ambayo yalitarajiwa kufanyika pale Namibia mwezi ujao.
Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu.
Yanga wamejiondoa na nafasi yao imechukuliwa na timu ya AS Maniema Union kutoka DRC Congo, na safari ya Yanga kwenda Namibia imekufa rasmi ambayo ilibidi waende kule tarehe 23.
Tuendelee kuiunga mkono klabu yetu ya Young Africans.
Hapa Young Africans wamesalia na mialiko miwili ya Rayon Sports pale Rwanda na wanaelekea kule Kenya pia ambapo walikaribishwa na FC Leopard.
Lakini mwisho, nichukue pia fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu tuiombee taifa letu la Tanzania.
So Young Africans bwana, huu mchongo ambao ilikuwa inabidi wakipige kwanza kujiweka sawa kabla ya msimu kuanza.
Tunaelekea katika wakati muhimu wa uchaguzi, kufanya maamuzi yatakayotupa viongozi bora kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao sisi kama Watanzania ni haki yetu ya msingi kuchagua viongozi bora, lakini wakati huo huo tuendelee kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, kwa kuwa hatuna taifa jingine tutakaloweza kukimbilia tukiharibu hapa Tanzania.
Young Africans wameona si kesi. Kwa sasa hivi mwalimu ni mpya, wachezaji wengi wameingia, wachezaji wapya. Ni wakati wa kuangalia wachezaji hawa wapya unatengenezaje connection na ubora ule ambao unahitaji kuliko kuanza kuwapeleka kwenye tournament. Kusema kwamba mwalimu anahitaji muda zaidi wa kukijenga kikosi chake na kujua wachezaji wake kuliko kwenda kucheza michuano ya kirafiki ambayo inawezekana ingebadilisha tu taratibu wa kikosi ya Young Africans.
Hapa ndio nyumbani, na tuhakikishe tunasimamia umoja, mshikamano na upendo wa Tanzania katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi.
Ni hayo kwa sasa. Subscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya kazi nzuri and then bang.